Na mtazamaji, hapa jijini Nairobi, wafanyabiashara katika soko la Uhuru ambao mabanda yao yalibomolewa Jumatatu iliyopita na serikali ya kaunti ya Nairobi wanasimulia kuhusu changamoto zinazowakumba kutokana na bomoa bomoa hizo, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kuwapa mwafaka mbadala. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Victor Ngaruiya kwa mengi zaidi.
Naam, mtazamaji, hivi leo viongozi na wawakilishi wa wafanyabiashara katika soko la Uhuru, barabara ya Jogoo hapa mjini Nairobi, wamekusanyika kwenye maeneo ya soko hili ili kuwasilisha kauli zao kuhusu bomoa bomoa za mabanda zilizotekelezwa na serikali ya kaunti ya Nairobi katika eneo hili ili kuupa nafasi mradi wa maendeleo. Wafanyabiashara hawa walikuwa wamepewa notisi ya masaa 72 kuhama, ila walidai kuwa kulikuwa ama kuna agizo la mahakama linalosimamisha shughuli hiyo, na kwa sababu hiyo walifanya maandamano tarehe 6 Machi mwaka huu, ambapo kulikuwa na makabiliano na maafisa wa polisi, vitoa machozi vikarushwa. Wafanyabiashara hawa wamekuwa wakilalamikia kukadiria hasara, kadhalika wamekuwa wakilalamikia kukosa njia mbadala ya kupata kipato, wakitaka serikali kuwasikiliza. Hizi ni baadhi ya kauli zao.
Juu sisi ni watu wa kupata kila kitu kila siku, na hiyo kutoka hiyo Friday hatujawahi fanya chochote. Hata kukula inakuanga shida, hatujui tutaenda wapi. Tuko na familia inafaa isome, tunakaa nyumba za watu zinafaa ilipwe na mashida mingi sana.
Soko ya modern sisi tunaikaribisha, lakini hata kama tunaikaribisha bado tunataka mahali penye tutakuwa tunafanyia biashara, ndio hata ikiisha tukipelekwa ndani tutashukuru sana, lakini for the now tunataka mahali penye tutakuwa tunafanyia biashara zetu.
Vitu zetu zilipotea, tulitala nje wiki mbili nje, na sasa hii saa hii bado niko hapa, bado kibanda imepigwa, sina mahali hata nini wala nini. Haya mahali tena nakaa bado tumepewa notice ati tunahama tena mahali niko sasa. Mimi hata nashindwa sasa, tuko wapi? Eh, hii ni serikali sasa, serikali ambayo haituangalii.
Soko inajengwa ndio, hatuna shida na soko, lakini wale watu walikuwa hapa wamepatiwa opportunities zingine pahali watafanyia soko, pahali watauzia vitu zao, kwa sababu ni maelfu ya watu walikuwa wanafanya kazi hapa. Lakini ile swali tunajiuliza, wangepatiwa opportunity? Public participation ilikuwa very poor. Public participation ilikuwa very poor. Alafu notice ya siku 2 ndio hiyo ikaingia, watu wakatolewa, wakabomolewa, vitu zao zikaharibiwa.
Mtazamaji, hizo ndizo baadhi za kauli kutoka kwa wafanyabiashara hawa wakisema kuwa wamekadiria hasara na kukumbwa na changamoto sihaba baada ya bomoa bomoa ambazo zilifanyika hapa. Kwa sasa naomba nirejeshe usukani kwenye studio.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi wa usalama katika eneo